Kuna baadhi ya taarifa ambazo zinasambaa hususan kwenye mitandao ya kijamii na zikiandikwa na baadhi ya watu pia, ni suala zima la ushiriki wa baadhi ya viongozi akiwemo naibu spika Dr. Tulia pamoja na waziri Ndalichako na wengineo. Wao walishiriki kama nani na kwa nini walishiriki pia katika uchaguzi huo?
Kuna taarifa za upotoshaji ambazo nimeziona, lakini naweza kuthibitishia kwamba hizo taarifa ni za upotoshaji kwa sababu kwa kifupi tu labda nikuelezee kwamba meya anachaguliwa na baraza la madiwani. Baraza la madiwani linaundwa na madiwani wa kata, madiwani wa viti maalum, wabunge wa majimbo, wabunge viti maalum na wabunge wateuliwa wa rais. Wote hao ni wajumbe ambao wanaweza, kama watakuwepo, wanaruhusiwa kuunda baraza la madiwani. Na wakiwa mle wote wanakuwa ni madiwani. Madiwani wa kata, madiwani viti maalum, wabunge wa majimbo, wabunge viti maalum, na itakapotokea watakapokuwepo wabunge wateule wa rais. Kwa sio lazima iwepo, lakini wakiwepo wanakuwa ni wa madiwani kwenye baraza la madiwani. Sasa basi, kwa manispaa ya Kinondoni tuna madiwani wa kata, tuna madiwani viti maalum, tuna wabunge wa majimbo, tuna wabunge viti maalum na tuna wateule wa rais. Ndio sheria inavyosema. Sasa wateule wa rais, naona ndio hapa watu wanapopotosha. Wateule wa rais wale wote ni mawaziri na mmoja ni naibu spika. Lakini sio kweli kwamba wote wamekuja Kinondoni. Wako ambao wameenda Ilala, au sio bwana? Lakini issue inayokuja ya Profesa Ndalichako ni kwamba barua yeye alienda kuripoti, aliandikiwa kwenda Ilala kichama, na ilikuwa ni makosa. Mkurugenzi akaliona hilo, akawaandikia manispaa ya Kinondoni kwamba jamani, huyu mtu makao yake ni wapi? Ni Kinondoni, naomba nimrudishe Kinondoni. Na barua ile iliandikwa mwezi wa pili au wa tatu nadhani. Mkurugenzi jana alitoa maelekezo vizuri na vielezo alikuja navyo jana, kwa maana siku ya uchaguzi. Na Dr. Tulia ambaye ni naibu spika, makazi yake official residence ni Kinondoni. Kwa hiyo Profesa Ndalichako, Dr. Mahige na Profesa Mbarawa, makazi yao yote official residence ni Kinondoni, kwa maana nyumba za waziri ziko Masaki na nyumba za waziri ziko Mikocheni, na nyumba ya mawaziri nadhani zingine ziko maeneo ya makumbusho hapo. Kwa hiyo kwa tafsiri yake fupi tu ni kwamba maeneo yao rasmi ni Kinondoni. Kwa hiyo upotoshaji unaoendelea kwamba kuna mtu alimuona Dr. Tulia anakaa sijui Kimara ni wapi ni uongo. Na mtu anayesema labda alimuona Mama Ndalichako Ilala, hapana. Alipelekwa kwa barua ikakataliwa na mkurugenzi, mkurugenzi akamrudisha Kinondoni. Kwa hiyo wote ni wajumbe halali na wote ni madiwani wa baraza la madiwani la manispaa ya Kinondoni.